Jamii imetakiwa kushirikiana na wadau wa maji katika kuhifadhi maeneo yanayokusanya maji na kuyapeleka katika mito, yaani vidakio, hatua itakayosaidia kuepukana na upotovu wa maji unaosababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo ya utiririshaji wa maji taka katika vyanzo hivyo. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa 2021-2035 wa wadau wa mipango ya uhifadhi wa vidakio vya maji Tanzania uliofanyika mkoani Arusha kupitia Wizara ya Maji wenye lengo la kuweka mipango ya utunzaji wa vidakio hivyo.
Hii ni mipango ambayo inaainisha hatua zinazotakiwa kufanyika katika maeneo ambayo ndio yanakamata maji kabla hayajaenda mitoni. Hayo yote ndio inaweza vidakio vya maji. Kama mnavyojua, chanzo cha maji yetu ni mvua. Kwa hiyo yale ya maeneo ambayo yana maji yakitoka kwenye mvua ndio yanatua na kutiririka kwenda mitoni au yanatoka kwenye chemchemi na kutiririka, maeneo hayo ndio vidakio. Sasa vidakio hivi kama havijatunzwa, huwezi kupata, unajiondolea uhakika wa kupata maji. Kwa hiyo wizara imechukua hatua maalum ya kupita kwenye vidakio vyote vikiwemo vya bonde la Pangani na kuainisha hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa. Sasa leo ilikuwa ni hatua ya kushirikisha wadau kwenye maeneo hayo husika, wafahamu mapungufu gani yapo kwenye hivyo vidakio na hatua gani zinatakiwa zichukuliwe, na je, wadau wanaweza wakashirikishaje? Kwa hiyo hapa tumekaa tumejadiliana. Wapo wadau ambao kwanza leo ndio umewajengea uelewa na wamesha tafakari na hatua gani wanaweza wao wakachangia, kwa sababu ile mipango ni mipango ya miaka 15. Kwa hiyo utekelezaji wake unaenda hatua kwa hatua, lakini kila mdau ana nafasi ya kuweka kwenye mipango yake ya utekelezaji ili mipango hii itekelezwe. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa hatua ambazo serikali imeendelea kuchukua, serikali ya Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wake Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ambaye ni waziri wetu wa maji, na sisi bonde la Pangani tunafurahi, tunashukuru tumekuwa sehemu ya mipango hiyo, kwamba hizi ni jitihada za kuhakikisha maeneo yetu yanayotiririsha, yanayokamata maji, yanayodaka maji yanatunzwa ipasavyo. Lakini mwisho, jambo hili haliwezi kufanikiwa bila ushiriki wa wananchi wote. Kwa hiyo sisi, hii ilikuwa ni ngazi pia ya wataalamu, na lakini ili kufanikiwa kutunza vidakio vyetu, ili kutunza maeneo yetu ya hifadhi, ni lazima kila mtu, kila mwananchi ashiriki.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa mkutano huo ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Jukwaa la Maji anawataka wadau hao kuwa wabunifu katika kutatua changamoto zinazovikabili vidakio hivyo.
Swala la usimamizi wa rasilimali za maji sio mwepesi sana, kwa sababu watu tuna uelewa tofauti sambamba na tunaelewa maji yakitoka bombani. Usimamizi ni mgumu kidogo. Tujitahidi tushirikiane kuhifadhi na kutunza, tuepushe kuwa na jangwa. Wale ambao wameisha kwenda kwenye jangwa wanaelewa maana yake nini. Na sisi sio kwamba tuko mbali sana kama hatukuchukua hatua. Tutumie uwezo wetu kwa pamoja wote kuwa wabunifu katika kutafuta fedha ili kuondoa changamoto tulizonazo. Nafikiri tukifanya kwa pamoja bila kuwa na kusitasita inawezekana. Lakini ikiona pia cross section wa washiriki wengi wana miaka ile ambayo sio Gen Z, lakini mna miaka ile ambayo mna uwezo wa kufikiria tofauti na sisi. Kwa hiyo naomba tutimize wajibu wetu.
Naye mkurugenzi msaidizi wa rasilimali maji kutoka Wizara ya Maji pamoja naye mshiriki wa mkutano huo wanaeleza mikakati iliyowekwa ili kupata vidakio hivyo na namna itakavyochangia maendeleo ya wananchi.
Lenga kwamba baada ya mkutano huu tukafanye mapping ya wadau kwa ngazi ya vidakio kujua kwamba nani yuko wapi na anafanya nini, alafu tuweze kupata taarifa kamili juu ya michango yao, ili kwamba baada ya hapo tunalenga kwamba tuwe na kidakio ambacho kitakuwa ni pilot. Wote tuweke nguvu kwa pamoja kulingana na mipango yetu tunayoifanya katika maeneo yale, ili hatimaye tuweze kupata kidakio cha mfano katika kila bonde, na tukifanikiwa vidakio hivyo vitakuwa sasa ni demo kwa ajili ya Kuextend hizo jitihada katika kutekeleza mipango. Hii ni muhimu kwa sababu wakati wote fedha hazitoshi, lazima tuende kwa vipaumbele. Hivyo tunapendekeza ikiwa itakubalika katika mkutano huu tuwe na mkutano wa online ndani ya miezi 6 kwa ajili ya kuangalia progress, lakini baada ya mwaka mmoja tuwe na physical meeting. Hii ni kwa lengo la kukuza mafanikio haya, lakini pia na kuendelea kushirikiana kwa karibu zaidi.
Na sisi kama wadau tunatambua kwamba ili kuweza kutekeleza jukumu zito kama hili, mchango wa kila mmoja wetu hapa na hata wale ambao hawapo hapa unahitajika. Sisi sio peke yetu ambao tunaweza tukaikamilisha kazi hii ambayo wizara yetu imeweza kuandaa na kuja na mkakati wa namna ya kuhifadhi maeneo haya ya mabonde yetu ya maji. Na ili zoezi hili liweze kukamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, si tu inahitaji rasilimali fedha, lakini vile vile itahitaji masuala mazima ya kiufundi kwa maana ya technical support. Na kwa maana hiyo ndio maana wataalamu hawa na wadau hawa wako hapa kwa siku hizi mbili kwa kufanya kazi hii, na sisi tukuahidi kama wadau, kwanza moja, tutaendelea kutoa support kwa wizara kwa sababu tunaamini maji ni uhai, na sisi kama WWF swala la uhifadhi kupitia masuala ya maji ni vipaumbele kwetu.
Mkutano huu umebebwa na kauli mbiu isemayo ushiriki wa wadau katika uhifadhi wa vyanzo vya maji ndiyo nguvu yetu. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.